Naitwa Baraka Melami Seneyo, kijiji cha Lepolosi, kata ya Kimnyak. Kwa muda saa 7 kasoro hivi nilikuwa nimeingia ndani kulala, wife wangu akaja na blanketi ndani, tukalala naye usiku. Sijui ilikuwaje akageuka kitandani, kumbe haya ana kisu wakati tunalala. Alipokuwa amegeuka kanishikashika sehemu ya kiume, ume ikasimama. Ilivyosimama akanilalia kwenye kifua kama kunipa mahaba. Baada ya hayo, baada ya kusimama akakata na kisu yenye ncha kali kinyama, akatupa. Baada ya kutupa akachukua blanketi ile nzito akaendelea kuninyonga naye, akaninyonga. Sasa ile blanketi huwezi kutoa hewa ndani ya hiyo blanketi kwa sababu ni kubwa. Nikapambana nikilia huko ndani ya blanketi, tukapambana naye nikilia hewa kawa sasa huko ndani, kumbe amefungulia redio sabofa, kwa hiyo sauti haitoki nje. Nikaendelea kupambana naye hapo ndani mpaka nikaruka naye hadi nje, ndio sauti ikapaza, watu wengine wakasikia, wakaja wakanisaidia. Yeye analalaga kule dukani na mimi nalalaga nyumba iliyoko chini. Ni kawaida kwa sababu mimi nalala huko chini, analala na mtoto huko juu. Kwa hiyo hatuwezi lala na mtoto na yeye kwa nyumba moja. Kwa hiyo